Huko mkoani Geita tunaelekea mkoani Iringa ambapo jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mtuhumiwa mmoja aitwaye Naftali Lulandala, mkazi wa kijiji cha Uhambingeto, kwa tuhuma za mauaji ya mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa Elizabeth Amos, ambapo akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Iringa ACP Alan Bukumbi amesema kwamba tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Kipanduka katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, ambapo marehemu alienda kwa ajili ya kufanya shughuli za usimamizi wa shamba katika wilaya hiyo. Taarifa zaidi huyu hapa kamanda wa polisi mkoani Iringa.
Ulipatikana mwili wa mtu ambaye alikuwa na jinsia ya kike ambaye kwa wakati ule alikuwa anakadiriwa kwenye umri kati ya miaka 25 hadi 30, akiwa na majeraha katika sehemu ya mkono wa kulia na jicho la kushoto. Lakini taarifa ya tukio ilifikishwa katika kituo cha polisi Ilula, na baada ya hapo askari walifanya ufuatiliaji na kufika eneo la tukio, lakini kwa muda ule hakukuwa na mtu ambaye alimtambua mtu huyo. Bahati nzuri, baada ya kufika eneo la tukio, askari walichukua picha za yule marehemu na kuzisambaza, lakini kwa muda ule hapakuwa na mtu aliyemtambua. Kwa hiyo serikali ya kijiji waliamua kuzika ule mwili kwa sababu haukutambuliwa. Wakati uchunguzi unaendelea na kupitia kwa zile picha ambazo zilipigwa na polisi kwenye eneo la tukio, marehemu baadaye alitambulika kwa sababu ndugu zake walijitokeza. Alitambulika kuwa ni Elizabeth Amos, ni mkazi wa Gangilonga, Iringa mjini, ambaye ni mchungaji wa kanisa la KKKT la Iringa, na kwamba alifika kijiji cha Wambingeto kuangalia mashamba. Yeye alikuwa na shughuli zake za mashamba kule, alikuwa amekodi kwa ajili ya kufanya kilimo cha alizeti. Lakini bahati nzuri pia huyu mwenyeji wake ndiye aliyetoa taarifa kituo cha polisi kwamba mama huyu ameuawa, lakini akasema hamtambui wakati yeye ndiye aliyempokea. Kwa hiyo baada ya hapo tulibaini kwamba chanzo cha kifo cha yule marehemu ilikuwa ni kutokana na huyo mwenyeji wake. Nadhani alipata tamaa ya kipato kwa sababu mama yule alikuwa na fedha ambazo zinasemekana kama zaidi ya milioni 2 ambazo huyu mtuhumiwa alizipora na hatimaye kumuua marehemu. Mtuhumiwa alikamatwa kwa jina anaitwa Naftali Lulandala, ni Mbena, miaka 40, na ni mkazi wa kijiji cha Wambingeto Ilula. Kwa hiyo ndio tunamshikilia kwa ajili ya tukio hilo.
Tukitoka huko mkoani Iringa kwa tukio, mtu mmoja aitwaye Charles Christopher ambaye ni tapeli ameibuka na kwa mama huyo na kudai shilingi milioni 3 anazodai kwamba ameagizwa na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kumrudisha mwanaye aliyefariki miaka 4 iliyopita. Mwanahabari wetu Mariam Shabani kutoka mkoani Geita ana taarifa zaidi.
Ndugu wa familia hiyo wanaelezea jinsi mtuhumiwa huyo wa utapeli anayefahamika kwa jina la Charles Christopher alivyojifanya afisa upelelezi kutoka wilayani na kudai malipo.
Akatoa kitambulisho chake, akasema mimi hapa nimetumwa na mkuu wa wilaya Masumbwe kufuatilia hela serikali ilizotumia kuja kufunua kaburi la mdogo wako. Nataka hela hiyo mnipe sasa hivi niwakilishe kwa mkuu wa wilaya.
Na leo mtu huyu kwa maelezo aliyoyatoa ni kwamba amekuja kwa ajili ya kuchukua shukrani ile ya tukio lile ambalo lilikuwa limetendeka kwa niaba ya jeshi la polisi.
Mtuhumiwa wa tukio hilo anasema alifika nyumbani hapo baada ya kusikia limetokea tatizo, hivyo aliwashauri hiyo milioni 3 kwa ajili ya kwenda kwa mganga kumwagua mtoto.
Basi tulikuwa tunajua tu kwamba ni tukio ambalo ni baya sana. Nikaanza kusema wengine mpaka huwa wanatoa hata hela, sio kwamba eti nimewaambia eti watoe hela. Wengine huwa wanatoa hata hela kwenda kwa waganga wa kienyeji, naona, ili mtoto apate nini, apate kupata na unafuu wa kuongea. Maana nilisema hata milioni 3.
Upande wake kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe anasema wanamshikilia mtuhumiwa huyo aliyejaribu kufanya utapeli kwenye familia hiyo, na amewaomba wanafamilia hao kuacha jeshi la polisi limalizie uchunguzi wa tukio hilo.
Kwa hiyo tunamshikilia na uchunguzi unaendelea zaidi. Tumfahamu zaidi yeye ni nani. Ni nani yeye na alitumwa na nani, kama kuna mtu alimtuma au ni tapeli wa kawaida au kuna watu wako nyuma yake, tunamfuatilia. Kwa hiyo tunamshikilia hiyo kituo cha polisi Mbogwe. Upelelezi kukamilika tutamfikisha mahakamani.
Kutoka hapa ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi la mkoa wa Geita, Mariam Shabani, EATV.